Safari siyo kifo mama. Eh, salama. Ah, niambie. Ah, see, umenikumbuka rafiki yangu. Ehe. Nilijua kwamba hii simu lazima iwe ya mchongo. Leta mchongo huo sasa. Ehe. Baba kweli, baba kweli. Ah, sawa. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi hilo swala nalishughulikia hilo, yani nalishughulikia leo leo. Yaani leo leo baba nalishughulikia leo leo hilo swala, afu mimi nakupigia simu muda mida hivi. Sawa. Haya, haina shida, haina shida, yani hilo nalishughulikia sasa hivi. Haya. Ah, sawa.
Sasa mke wangu, nani rafiki yangu pale Juma amenipigia simu. Ananiambia kuna kikazi fulani amekiona. Kwa alikuwa ananiomba kidogo nielekee kwake akinionyesha hicho kikazi, ikiwezekana kesho asubuhi niamkeko. Alafu mke wangu, unajua nimekaa ndani muda mrefu sana. Nisubiri labda kuona kama utaandaa chakula chochote tule mke wangu. Sijaona kama ukiandaa kitu chochote. Vipi leo hatuli mke wangu?
Hatuli, kwani hujui kama ndani umeme umeisha?
Umeme tena?
Umeme umeisha. Alafu kuna movie yangu nilikuwa naiangalia, nimeishia katikati, yani umeme ukaisha. Kwa hiyo naomba hela ya umeme.
Mke wangu, unajua kabisa hapa ndani mimi kila siku nashinda humu ndani. Sina kazi yoyote nayoifanya. Yaani leo hii ndo imetokea tu kama kibahati wakaniita kwa ajili ya hicho kikazi, alafu leo inaniambia habari ya umeme.
Hivi unakielewa unachokiongea wewe? Eti ng'ang'a. Unatoa hela ya umeme utoi?
Yaani mke wangu, sio ugomvi haya.
Yaani ulivyotoa macho utafikiri mwanaume kweli humu ndani.
Nimekuelewa.
Yaani nikulishe kila kitu nikupe, mpaka nguo nimekununulia kuanzia juu mpaka chini. Yaani unapendeza.
Sawa basi, usiongee sana wengine wakasikia. Unajua.
Wakasikia hamna kitu ambacho hawajui wapangaji wenzetu. Hamna kitu ambacho hawajui. Nataka hela ya umeme sasa hivi.
Basi sawa, nimekuelewa mke wangu.
Mimi siwezi kupikia kuni, siwezi kupikia mkaa. Siwezi, hujanitoa maisha hayo kabisa. Siwezi kutumia hivyo vitu, nataka hela ya umeme sasa hivi hapa.
Haya. Nimekuelewa, ngoja kwanza nikapambane, huenda nikaipata hiyo hela ya umeme.
Ukapambana unaenda wapi? Yaani usipoleta hela ya umeme hauli humu ndani wala haulali humu ndani, mimi nakwambia. Haiwezekani ukose sura mpaka hela bwana.
Oya wewe Mustafa.
Oh baba.
Hivi rafiki yangu.
Shwari, niambie.
Safi.
Niko sawa. Vipi?
Si. Yaani nimekuja na mudi safi.
Ah, wewe unakaga na wenge mwanangu, acha mambo yako. Mudi gani tena mwanangu?
Sio wenge, sasa wewe kila nikija mara unafua nguo, mara unaosha vyombo yani.
Si unajua maisha ya bachelor mwanangu. Da, nilikuwa namalizia vyombo hapa. Leta misho basi mwanangu.
Mpaka yani kama vile na mudi yangu imekufa sasa.
Kwanza kaa hapa kwanza tuzungumze mwanangu. Unajua unakuwaga na madili ya kijinga jinga yani, unaga madili ya hela. Ni pale mwanangu.
Madili ya nini? Ha, hili la leo sasa.
Ehe.
Baba, tano kwanza. Hii ni hatari.
Leta basi.
Baba, nimechonga dili.
Dili gani tena ile mwanangu?
Dili kubwa, dili nene.
Eh?
Pesa iko.
Ni kuna pesa kweli au ni maneno yako unayozungumza wewe kila siku? Ya unajua kila siku unanipanga madili ya kijinga jinga yani, unaga madili ya maana. Sasa niambie ni dili gani hilo? Sasa umeshanambia dili la hatari, najua lina hela, lina mzigo wa hela.
Sasa mwanangu, unajua hapa mjini.
Si unaelewa dili zetu?
Unajua hapa mjini sisi tunatakaga hela. Nipange sasa mwanangu, nakusikiliza.
Sasa hili dili nilichonga rafiki yangu. Ni kwamba jamaa nimempanga kuhusu kazi zetu. Si unazielewa vizuri?
Jamaa yupi huyo?
Jamaa anatoka kijijini. Anodi, nilikuwa nishakwambia hapo juzi kidogo. Sasa leo ndo nimekamilisha.
Ni kwamba umemwambia anakuja na kitita cha hela bila shaka.
Yaani kila kitu. Yaani hapo sina kingine cha zaidi cha kuzungumzisha maana unaelewa kila kitu.
Unajua nini mwanangu? Hilo ndio dili la hela. Na sisi hapa mjini tunataka madili kama hayo. Lakini kwa sababu tunapiga hizo dili, tutataka kuwa makini. Unajua mwanangu, ngoja nikwambie kitu.
Nakusikiliza.
Hili dili kama lina mchongo wa hela kabisa uhakika. Hii dili nataka nilipige na toka naanza kutafuta hela zangu mimi mwenyewe. Kwa sababu dili za kutapeli mwanangu mbaya mno. Mbaya mno kabisa, tuambulia kifo au gereza.
Usiwaze chochote. Yaani usiwaze chochote. Hii ni kazi ambayo tunaenda kuifanya, labda umakini unaosemea. Yaani umakini tu. Ushakuwa makini, pesa inaingia, tunafuta.
Walitoaga na nili, walitoaga wanahitaji hii. Wahenga walisemaje? Sijui wahenga, sijui Waswahili, sijui Wanyazi, mimi sielewi, lakini nilisikia mfumo huu. Walisema siku za mwizi ni 40. Sasa 40 yetu ikifika baba, tunaambulia sehemu mbaya.
Sasa tusiwaze mambo ya 40. Waza kazi kwanza.
Ila tuna nini tuwe shaka kuhusu hilo. Kitu cha kufanya kitu kimoja. Kwa hiyo jamaa umeshampa maelekezo kila kitu.
Nimempa maelekezo kila kitu.
Ni
Yaani kila kitu anachokijua.
mzigo wa kama kiasi gani labda?
800.
800,000. We. Kwa hiyo unapiga nini, napiga nini?
Sasa hapo usianze kugawanisha sasa hivi.
Ila mwanangu naambia kitu.
Ushaanza kugawanisha.
Naenda stendi. Nachukua beseni langu la vinywaji, naanza kutembeza kwenye mabasi. 500 500, 1000 1000, 500, 1000. Hiyo kazi nitakuwa nimeiacha hii hapo tapeli mwanangu. Acha nitoe mtaji huu kwa jamaa wako wa kijijini ili nipate mtaji mzee.
Wewe usiniambie.
Ila sasa kama dili umeniletea hiyo mwanangu, uhakika sasa nenda ulifuatilie. Liweke, yani andaa njia ambazo zinaeleweka.
Sio kufuatilia kesho kesho kutwa anaingia. Yaani wewe ndio maana nikaleta hii taarifa.
Kesho kesho kutwa au uniambie kesho au kesho kutwa.
Anaingia.
Sasa ukiniambia kesho kesho kutwa sikuelewi.
Sasa hapa ni hizo siku mbili, kesho au kesho kutwa anaingia.
Ni kesho au? Sasa nenda uwasiliane naye.
Kwa hiyo tufanye mawasiliano zaidi nione inakuwaje.
Wasiliana naye, ukishawasiliana naye wewe utakuja unanipanga hapa afu tuweke mipango yetu sawa.
Nakurumia sana.
Mwambie na yule jamaa yule ili akija tumpitishe sehemu nini na nini, amalize kila kitu.
Ofisini kule.
Alafu sisi tukiwa deal.
Endelea na vyombo basi.
Ndio mwanangu, shemeji lakini jambo.
Acha maneno mengi, endelea na vyombo.
Shemeji ya jambo.
Unaniuliza shemeji wao wajui mashemeji walipo.
Haya bwana mwanangu. Ila huyu jamaa ana maneno. Basi bwana.
Habari yako bwana?
Ndugu yangu, ni nilikuwa nakufuata shambani tu.
Unaenda wapi? Aha.
Yeah.
Nahisi mzigo ulikuwa umeshapewa na babako ananiletea shambani.
Ndio nilikuwa nakuletea ila umemaliza kazi au? Maana juzi nilikuja nikaangalia hii kazi atamaliza kama saa 8.
Ah, sasa hivi kwa saa 4.
Ndio.
Saa 4 ila nimepata kadharura kidogo.
Ndio najua.
Sasa baada ya kupata kale kadharura, nimeona kale kakaza ambako kamebaki ni kakazi kidogo.
Ndio.
Angalau kale saa hili moja.
Eh.
Sasa ikabidi kwanza nimalizie dharura hii ambayo imejitokeza.
Ndio.
Halafu ndo nirudi. Hau, inawezekana nisirudi nikamtafuta mtu akaenda pale akamaliza ile kazi.
Ah, kumtafuta mtu ni kweli. Ila kwani tusirudi pale nini ukachapachakapo kazi kidogo.
Bro, yani pale kumebaki kazi kidogo.
Eh.
Kwa hiyo kale kakazi hata mtu mmoja nikampa 2000, 2000 akamalizia. Kwa hiyo kama umepewa hela hapo na babako leta.
Sitakufanya nini kupela yote. Hmm? Twende pale chapa chapa huku nakupigisha story moja mbili tatu, umalize nikupe yako yote.
Naona kitu chako kigumu kuelewa. Nimekwambia pale pamebaki hapo kidogo. Na hapo nimepata dharura, nimepigiwa simu kuna mtu namfuata.
Ah, eh.
Kwa hiyo kuna kitu naenda kushughulikia kule.
Ndio.
Kwa hiyo sasa pale pamebaki kidogo namtafuta mtu nampa 2000 anapalima na kumaliza. Kwa hiyo hiyo hela uliopewa na babako hiyo nipe.
Sasa kwa sababu hujamaliza, mimi hela sikupi yote.
Kwa nini?
Nitakupa shilingi 10,000 uende ukafanyie zawa zako nyumbani ukawachie mboga. Hmm?
Sasa sikiliza.
Ndio.
Babako akupa hela uniletee mimi.
Ndio.
Hajakupa hela uitunze kwenye mfuko wako. Hiyo hela nipe.
Ila kwa sababu hujamaliza, inabidi nibaki nayo 5,000 ili sikukosa, ili ukikosa kurudi nimtafute mtu aende amalizie.
Mimi nitamtafuta mtu mimi mwenyewe kumweka pale aimalize ile kazi. Kwa hiyo hiyo hela natakiwa unipe mimi sasa.
Hamna.
Mister, siwezi nikakupa hela wewe. Baba unamjua kichwa chake kilivyo. Akija hapa atanigombeza mimi, wewe utakuwepo.
Yaani kitu cha babako ni kama cha kwako vile. Hai, nipe hiyo ambayo unataka wewe nipe. Sawa. Sasa kwa sababu wewe umenipa 10,000.
Mimi nitamtafuta mtu
Wewe mtafute mtu ile kazi iliyobaki ile aimalizie.
Sawa.
Mimi yake naona nashughulikia dharura zangu hapa. Ah, yaani umerisi kila kitu kutoka kwa babako.
Ah, sio kwamba nimerisi.
Yaani roho mbaya.
Ndio inabidi uwe hivyo.
Nenda zako huko.
Nishaenda.
Haya bana.
Sasa hivi salama jamani.
Ah, shoga yangu na wewe upituage. Yaani ninavyomchukia huyu. Yaani ninakuchukia we mjinga wewe. Kwa unajikuta ndo mzuri wa mtaa wote. Hebu kwanza shoga yangu chota maji.
Kwani kawaje mimi siwezi kuchota bila kupata umbea.
We naye tumbo ubebe wewe, umbea wewe. Shida wewe. Niambie.
Naona tumbo langu limejaa. Kama umekataa kunipa ubuyu, basi mimi ngoja kwanza niondoke.
Ah, mengine yakupitage na wewe jamani.
Sawa bana, mimi ngoja kwanza niende zangu.
Haya. Kwa heri.
Kama nilivyokuonyesha chumba. Chumba chenyewe ndio hiki hapa, ndio magetoni. Sasa
Mimi chumba nimekiona, kwa maana kwa kesho akifika atafikia hapa. Ila sasa usionyeshe reaction yoyote. Sasa unajua kazi zetu hivi, yani ikipata doa kidogo tu unaharibu kazi nzima yani.
Hiyo sio sababu. Kwa sababu jamaa sana anatoka kijijini. Alafu unajua wa kijijini sasa hivi jinsi walivyo. Atafika hapa na hali yenyewe unaiona ya hapa nyumbani, kwa hiyo mwenyewe ataelewa. Ila kitu cha kufanya ni kitu kimoja. Yeye akija, japokuwa umekubali nimlete hapa, lakini kwa vizuri akakaa kwako.
Hapana. Si unaelewa mimi maisha yangu na mimi jinsi yalivyo. Bora tu na shemeji yako nyumbani kule.
Haina shida.
Siwezi kukaa naye.
Poa, haina shida. Kwa hiyo jamaa, ngoja tumsubirie kesho afike. Atakuja hapa afu unaona jinsi palivyo. Unajua mwanangu sina hata kitanda, unajua maisha yangu ya kisera sera nini, sina godoro. Ila kuna sister fulani jirani hapo. Ameniambia atanisaidia kamkeka. At least afikie kwenye kamkeka. Si unajua tena mwanangu.
Basi itakuwa ni vizuri. Fanya tu hivyo hata sasa hivi.
Haina noma sasa mwanangu.
Lakini subiri. Unasema yule ni wa kijijini. Unaweza ukasema ni wa kijijini ukatumia hicho kisingizio ukakuta yeye na yeye ana mpango wake sasa.
Na wa mjini washaelevukaga baba. Sasa hivi washaelevukaga, wana akili timamu. Sasa yeye akija hapo atamwambia kwamba hapa ndio tumeanza maisha. Na tumefika mjini na tumepewa kazi siku chache tu hizi. Kwa hiyo ndio tunajitafuta bado.
Vizuri.
Kwa hiyo akishakuja tutamuelezea moja mbili moja mbili na mwenyewe ataelewa. Hapa ndio tunajitafuta ila hatujamaliza hata mwezi. Kwa hiyo tukimaliza mwezi tunaweza kutafuta sehemu nzuri. Sasa mwanangu.
Umeweza.
Sasa mwanangu mimi nikuache uende.
Kwa mimi nikae nyumbani hapa nimcheki shemeji. Na tumbo.
Poa, kapate chochote kile mwanangu. Mimi ngoja niwemo humu ndani nimejituliza sio baba.
Haya basi.
Tutawasiliana nao sio?
Haya.
Poa poa.
Sasa wewe hujihurumii na jinsi ulivyo na hali yako hii.
Unaenda jua lote ili bombani. Si ungesubiri hata nikaja nikaenda kuchota maji lakini.
Mwanangu umeanza. Yaani wewe umetoka shambani, alafu nikuache tu yaani uje uchote maji. Kweli?
Na simu yako inaita hiyo.
Sijui ni nani huyu. Sijui kwanza.
Na mwenyewe amekata. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati nipo shambani ile nalima pale kwa mzee Saidi nyuma pale, nikapigiwa simu na rafiki yangu ambaye alisafiri, alipata kazi kule mjini. Sasa akanipigia simu akaniambia kwamba kuna kazi ambayo imepatikana. Sasa ile ya kwamba ya Waswahili waliosema kwamba unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri, kama vile naona kama inafikia asilimia kama 80.
Umeanza mambo yako. Aya, kazi gani hiyo?
Sasa hapo ndo umeniuliza swali. Sio kwamba nimeanza mambo yangu. Yule jamaa ameniambia hivi, ile kazi ni ya kupokea mizigo ambayo inatoka China, sio inatoka Dubai. Kwa hiyo ina maana ile ofisi ni ina maana nakuwa na saini sasa wale watu ambao wanakuwa wanakuja pale, watu wanakuja mfano mtu anataka kuagiza mzigo wake, kwa mimi napokea oda. Ndo ameita oda sasa, ameniambia kwamba utakuwa unapokea oda, ukipokea oda unakuwa unaituma kwenye mtandao kule.
Kweli?
Kwa hiyo hapa ni muda wa kwenye kiti cha kuzunguka. Nazunguka.
Hey, makubwa. Kazi yenyewe hiyo.
Sasa mkaangu sasa hiyo kazi lakini na changamoto kidogo sasa. Changamoto yenyewe sasa. Kaniambia kwamba natakiwa nitangulize 800,000.
Makubwa. Laki ngapi?
800,000 ya kutanguliza.
50,000 yenyewe ndani inakosa. Eti 800,000.
Yaani alivyoniambia vile mpaka mimi akili imewaka. Umeona? Lakini mimi kitu ambacho nataka nikwambie kitu kimoja. Juzi niliuza mbuzi wangu wale wawili, si niliwauza wale mbuzi wawili? Ndani siku na lakizo.
Laki tano.
Ehe. Sasa 500,000 ndo tunaanzia hapo kama mtaji. Umeona? Sasa unaenda kwa wale rafiki zako wale. Wale wakina nini, wakina Aisha na rafiki yake yule Vikoba. Sasa unaenda unawapiga mzinga wa laki hizo.
Hapo mume wangu umenidanganya. Yaani kwa wale, yaani kwanza mtani wanasifika kwa maneno kama vile walimeza memory. Alafu eti nini kajikopesha 500,000.
Mke wangu mwezi mmoja mshahara unaingia, tunalipa deni lao na sisi tunabaki na hela yetu. Kwa nini sisi zuri utajiri huo mke wangu kwa mwezi ameniambia kwa mwezi. Sawa, 800,000 hiyo hiyo.
Hivi nikuulize mume wangu, hiyo 800,000 ni ya nini?
Nalipwa mie. Hiyo 800,000 kasema eti natanguliza. Kama kitangulizwi sio kini nini. Sasa ile 800,000 nikishatanguliza ndo mshahara sasa utaingia hapo mshahara, sio kila kitu si ni nini. Mimi vyote nitaenda kuvijua kule, lakini kaniambia niende na 800,000 kama kitanguliza kutanguliza, kwa sababu pale kuna watu wengi eti ofisini. Kwa hiyo inatakiwa anipitishe mle. Make hii ameniambia kwamba kuna wanahitajika watu watano. Nikichelewa yawezekana Waswahili wanasema ukichelewa utakuta mwali si wako. Ndio hii sasa.
Hapa mume wangu sema tu anataka rushwa.
Ndio hiyo sasa, ili nianze kazi. Utajiri huo unatunyemelea kwenye familia.
Maana wewe 800,000 uanze kazi.
Hey.
Ushaanza kuiona wapi hiyo?
Ndio hiyo sasa, ukiwapa hapo kazi inaingia.
Mimi sijui kama nitaipata hiyo.
Utaipata bana, acha kuweka gundu kwenye mambo ya mambo mazuri. Mambo mazuri unaweza kuwekea wasiwasi bana.
Hivi wewe huwezi ukaenda ukawaambia?
Sasa mimi wale sio wanaume, ingekuwa wanaume ndio ningeenda pale kwa bwana moja mitatu. Sasa kwa sababu ni wanawake wenzio, mke wangu nenda kawapange wakupe hiyo 500,000, waambie miezi miwili. Kwa sababu si mnagawana mwezi wa 12. Huu hapa si mwezi wa 9. Kwa hiyo kuna mwezi wa 10, mwezi wa 11. Miezi miwili tunawapa 500,000 yao, mambo yanakaa vizuri.
Mimi nitajaribisha lakini wakikataa sijui tutatoa wapi hiyo 800,000. Mbali na hapo, mwenzangu kazi itakushinda.
Ah, wewe kaza nishinda saa ngapi bana? Wewe ndio upike bana, mimi najisikia njaa.
Haya bwana.
Haya.
Kwa kweli.